Siku gani?
Hujaniconvince ni ya
Sitaki kukuconvince. Nataka tu nikufundishe, roho yako ikikubali sawa. Sababu katika Uislamu hakuna kulazimishana. Mwenyezi Mungu amekataza katika sura ya 2 aya 256. Hebu huyu jamaa kusomea Qur'ani.
Sura ya pili aya ya 256 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Naam.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Mpe. Unasikia? Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika, lakini watu wengine wanasema Uislamu ulikuwa unatembezwa sijui na upanga, sijui na nini.
dini.
Unaona, kumbe ni uongo. Mungu mwenyewe anasema usilazimishe mtu kuingia katika dini, isipokuwa mpe huyo.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Ukishajua ukweli na upotofu,
Basi anayemkataa shetani
upotofu ni wa shetani,
na akamwamini Mwenyezi Mungu,
uongofu ni wa Mwenyezi Mungu.
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Bila shaka huyo umeelewa bwana? Unaona? Sasa ni wewe mwenyewe tu utaamua hapo unataka kushika gani, kwa sababu nafikiri kama nilikufundisha kuswali, Yesu nilikufundisha vile anaswali, si ndio?
Nimeelewa.
Anaswali kama watu gani?
Waislamu.
Musa aliswali kama, Daudi aliswali kama.
Waislamu. Waislamu.
Wewe kule Full Gospel unaswali hivyo?
Naswali kama Muislamu.
Unaswali kama Muislamu? Unaweka kichwa chini?
Nimeelewa, fuata hivyo. Nafuata hivyo lakini bila kuingia msikitini.
Utafuata hivyo sasa? Haina shida. Kuingia msikitini si lazima, lakini 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mimi Yesu, mjifunze kwangu.
Ndio. Mpe huyo. Tunaambiwa tujitie nira ya nani? Oh, amesoma tu. Unajua huyo jamaa hizo vitu ziko kichwani. Wacha akufungulie.
Aya 11:29 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema 11 tuko hiyo aya 29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Ndio. Inasemaje? Mpe. Tunatakana kujifunza kwa nani?
Kwa
Nani huyo?
Yesu.
Yesu. Mimi na wewe tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Luka 4:14.
Luka 4:14. Wacha nikufungulie hapa.
Hebu tujifunze kwa Yesu hapa.
4:14 kitabu cha Luka sura 4 aya yake ni ya 14, yani 4:14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam. Kisha ndiyo naye
Naye Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
katika mpe huyo. Yesu alikuwa anafundisha mafundisho yake wapi?
Kwenye synagogue.
Na Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwa nani?
Kwake.
Kwa hiyo tunatakikana mimi na wewe tuingie wapi?
Kwake.
Wapi?
Synagogue.
Mpatie huyo.
Maana
Anataka ummalizie.
nimalizie
Mmalizie kabisa. Mfinish.
masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio.
Akaenda Nazareti alipolelewa, akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Pale na siku ya Sabato kama mpe huyo. Desturi ni nini maana yake?
Ni jinsi wamezoea kufanya
Ni kawaida. Kawaida ya Yesu ilikuwa ni kuingia wapi?
Hii simu yako eh?
kwenye synagogue.
Haya.
Na ni kama inakaa dark dark leo ama ni
Mimi na wewe tunatakana kuingia wapi?
Synagogue.
Haya, angalia maana ya sinagogi katika tafsiri.
bright umeitoa tu ama ni kama ninakaa leo
Sinagogi
Mwache asome mwenyewe.
ndio naangalia tu, mimi nitampa asome.
nyeusi nyeusi.
Nadhani si unajua kusoma?
Hukuongeza kala maana bright ndio iko chini.
Maana kidogo mimi macho nitatiza maandishi madogo madogo kama haya. Ndio maana hata kuchagua nachagua vitu vikubwa vikubwa. Inasema sinagogi, hebu msomee mwalimu maana yake.
Naam. Maana ya sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi. Msikiti wa Wayahudi.
Oh, okay.
Hapana. Kanisa. Sio kanisa. Ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kwenye msikiti.
Anaingia msikitini dini gani?
Hao Wayahudi hapa.
Ndio, Wayahudi kabila. Wayahudi kabila. Kama ukienda Murang'a kuna msikiti huko lakini wa Wakikuyu. Lakini wao wanaoingia msikitini kabila dini gani?
Waislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa
Hakuwa Muislamu hapo.
hapo hakuwa Muislamu, lakini kuswali alikuwa anaweka kichwa chini kama,
Kama Muislamu.
na watu wanaoweka kichwa chini wanapatikana wapi?
Msikitini
Na Yesu alikuwa anaingia katika msikiti
wa Wayahudi.
kwa sababu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Sasa akawa anaingia msikitini. Mwenye kuingia msikitini dini yake gani?
Sasa hii tafsiri ndio sielewi sasa, itabidi niangalie kwa upana.
Hiyo Biblia inaweza kuwa ni tofauti, eh? Hebu mfungulie ingine. Kuna Biblia ingine hapo.
Nitaenda kuangalia hii kwa sasa.
Au utaenda kuangalia hiyo kwenye Biblia yako nyumbani.
Hii ya msikiti wa Wayahudi.
Sawa, nenda ukaangalie. Tumekufundisha Yesu alikuwa anasalimiana vipi? Leo. Sawa. Najua kwako imekuwa ni ajabu kwa sababu hizi vitu hazisomwi kanisani. Ikisomwa kanisani, kanisa litakufa. Umeona? Sasa hawasomi kanisani kwa sababu wanaposoma kanisani, wakianza kusoma waumini watatoroka, wataanza kuuliza maswali. Ndio unaona ukiingia kanisani, ukianza kuuliza maswali, wanakwambia unatakana uombewe wewe. Sawa?
Sijui sana.
Ndio hivyo. Lakini mimi kwa unyenyekevu, nenda tu ukasome, Mwenyezi Mungu akikujalia, karibu nitakuwa hapa mwezi mzima. Hii mwezi wa Ramadhani nitakuwa na wewe hapa. Sawa?
Shukran.
Asante sana, karibu sana. Kama kuna mwingine yote mwenye swali, narudisha kipaza sauti. Kuna mwingine hapo. Patie mic kidogo.